Bibi na mabwana, karibuni katika kipindi chetu hiki muhimu kabisa, kipindi kizuri kabisa leo kinachohusu mbinu za kuwezesha wewe kufikia uzee wa furaha, kuweza kufanya ufurahie uzee wako. Ndugu zangu, mtakubaliana nami kabisa kwamba kwenye kipindi cha uzee ni kipindi ambacho kina mabadiliko makubwa, kina mabadiliko makubwa kiuchumi, kina mabadiliko makubwa kiafya, kina mabadiliko makubwa hata katika uhusiano. Kiuchumi kwa mfano, unaweza ukakuta uwezo wako wa kutafuta fedha umepungua kutokana na ile hali ya uzee. Au hata mbinu za kufikiria namna gani upate fedha zinapungua, kwa hiyo ukajikuta kwenye kiuchumi unashuka kwa namna fulani. Lakini kiafya, afya yako inaweza ikadorora tu bila sababu yoyote. Unaweza ukajikuta mara leo panauma hapa, kesho panauma hapa, basi ni mradi kukufanya wewe ujisikie kwamba sasa wewe hauko sawasawa ili ukose furaha. Lakini kama vile haitoshi, kwenye uhusiano wako na watu wengine, uhusiano wako na jamii, unaweza ukajikuta tu watu wanakukimbia kwa sababu watu wanafikiri mzee yeye atakuwa anaomba tu, atakuwa anahitaji msaada fulani. Kwa hiyo jamii inakukimbia, unajiona mpweke. Wakati mwingine hata simu zinapungua. Ulikuwa unapigiwa simu mara kwa mara, lakini ghafla simu zinapungua. Unazidi kuwa mpweke na kuanza kunung'unika, kusababisha sasa magonjwa na magonjwa na magonjwa. Ndugu yangu, siku ya leo mimi nimesema hebu sisi wazee tuongee namna gani tunaweza kupata furaha. Mbinu zile zinaweza kutuwezesha sisi kupata furaha pamoja na uzee wetu. Kwa sababu wahenga wamesema uzee ni tunu. Uzee ni tunu, uzee ni heshima, uzee ni baraka kutoka kwa Mungu. Kama Mungu amekubariki wewe kufikia hali ya uzee, unatakiwa kwanza kumshukuru Mungu, lakini pia kuheshimu hali hiyo ambayo umepewa, kuheshimu tunu hiyo ambayo umepewa na kuifurahia pia. Kwa karibuni wazee wenzangu, karibuni vijana na wengine ambao wangependa kusikiliza jambo hili la namna bora au mbinu za kufanya uwe na uzee wa furaha ili tuende pamoja. Mbinu ya kwanza ni kuweka malengo mapya. Utashangaa, kwa nini sio tu malengo? Malengo mapya kwa sababu ulikuwa na malengo yako wakati wa ujana, umeyafanya mpaka yamefikia mwisho wake. Sasa unaweka malengo mapya ya kipindi kile cha uzee. Na malengo haya hakikisha kwamba yanazingatia yale mambo ambayo unayapenda. Kwa sababu ukiweka malengo ambayo ni ya vitu usivyovipenda utashindwa kutekeleza. Lakini ukiweka malengo ambayo unapenda, wewe unapenda kufuga kuku, basi mwaka huu nataka nifuge kuku 1000, niuze mayai kiasi hiki kila wiki, niuze nyama ya kuku kiasi hiki kila wiki. Ukijiwekea malengo hayo na wewe unafurahia kufanya, basi unajikuta una activate akili yako, una activate mwili wako, unatengeneza afya yako. Kwa hiyo ili upate uzee wa furaha, uzee usio na manunguniko, jiwekee malengo mapya, malengo yanayoendana na mambo ambayo wewe unayapenda. Hilo ni jambo la muhimu sana la kwanza. Useme nishakuwa mzee basi unabweteka. Hapana, watu wanazeeka na wanaishi miaka mingi tu baada ya uzee. Kwa hiyo wewe sio Mungu, Mungu aliyekuumba anajua utaondoka lini. Kwa hiyo jiwekee malengo mapya ya kukuwezesha wewe kufanya yale yatakayokupa furaha. Lakini mbinu ya pili ambayo itakupa furaha pia ni kuwa na mtandao wa kijamii. Wazee wenzangu wanaweza wakanishangaa, wewe unatuambia mtandao wa kijamii tena? Mimi mzee niende Facebook? Haiwezekani. Lakini nikuhakikishie, yani ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda Instagram, ukiwa na magrupu ya WhatsApp, wewe utakuwa mzima kiafya, hata kiakili, kwa sababu kila wakati utakutana na vitu vinakuchekesha. Utakutana na mtu kaweka katuni moja anakuchekesha, kaweka kitu fulani kitakufurahisha tu. Tunachotaka ni uzee wenye furaha, uzee wenye furaha. Kuna dada moja aliwahi kuniambia kwamba mimi Seraphia, yani bora nikose hela ya kula, lakini nisikose hela ya kifurushi. Mwanzoni kabla sijafikia umri huo nilimshangaa sana. Nikasema, dada, kula na kifurushi vina uhusiano? Akasema we, kwa sababu mimi watu labda hawanipigii simu, watu hawataki kuongea ongea na mimi, lakini nikiwa na kifurushi naenda zangu kwenye internet na browse, nafanya hivi, napata mataarifa mengine ya serikali ya nini. Kwa hiyo najikuta na mimi niko up to date pamoja na uzee wangu. Huyo dada ana miaka 20 toka amestaafu. Lakini huwezi kuamini, ukimwona unaona yuko active, ana uzee wa furaha kabisa. Kwa hiyo ni wasihi wazee wenzangu mnaonisikiliza leo hii, enda kwenye mitandao ya kijamii, usipungukiwe huko, wasije wakasema ah, hiyo ni ya vijana tu. Hakuna, kila mmoja anahitaji furaha. Lakini unaposema mitandao ya kijamii, hata marafiki tu wengine wa kawaida, uwe na mtandao wa watu wa karibu ambao unaweza kushirikishana nao mambo mbalimbali. Unaweza ukaamua kuingia kwenda kuimba kwaya, unapata waimbaji wenzako, lakini ukasema ah, jamani tujiunge na kutengeneza batiki hapa, ukapata wenzako, lakini ili kila wakati uweze kuwa na brain ambayo imechangamka, brain ambayo ina furaha, brain ambayo inamwambia Mungu asante kwa kunifikisha kwenye umri huu ambayo ni tunu. Hiyo ni mbinu ya pili. Lakini mbinu ya tatu ni kujali afya yako, ndugu yangu. Kujali afya yako. Wewe ukishakuwa mzee, vitu nyemelezi nyemelezi vinakusogelea sana. Kwa hiyo hakikisha kila wakati kwanza unapata lishe bora, lakini unafanya mazoezi, kula kile kitu ambacho nafsi inataka. Wanasema afya na furaha jipe mwenyewe bwana, raha jipe mwenyewe bwana. Hiyo sio kwa ajili ya vijana tu, hata kwa wazee, raha jipe mwenyewe. Unataka kula kasupu fulani, hakikisha kale kasupu kanapatikana. Leo unataka, mimi leo nataka matunda tu bwana, sitaki kula hivi, hakikisha matunda yanapatikana. Kwa hiyo lazima kujipanga, kujali afya yako, kuhusu lishe, kuhusu mazoezi, lakini hata kwenda kwenye vituo vya afya mara kwa mara. Usikae mpaka uumwe ndio uende. Nenda basi kapime, kaangalie leo hapa iko pressure yako ikoje, sukari yako ikoje. Kwa namna hiyo kila wakati utakuwa huna wasiwasi. Lakini usipofanya hivyo, ukisikia mahali fulani pamegonga kidogo, leo sijui nini hiki. Kama unajipima mara kwa mara, basi hata wasiwasi unakwisha. Hiyo ni mbinu nyingine. Ukiwa na afya lazima utakuwa na furaha. Ili uwe na uzee wa furaha, hakikisha unacheki na unajali afya yako. Lakini ingine, tafuta shughuli za kujishughulisha nazo. Usiseme kwamba ameshazeeka bwana, wanangu wataniletea hiki, sijui wajukuu zangu wataniletea hiki. Hapana. Hata kama wanao wapo wana uwezo mkubwa kabisa, wajukuu zako wapo wanao uwezo mkubwa kabisa, huwezi kufurahi kwa kukaa tu hivi eti umeletewa unakula. Nafikiri mimi naamini hata wewe unaniangalia utakubaliana na mimi. Ukiwa unafanya jambo ambalo unalitafuta mwenyewe utapata furaha zaidi. Kwa hiyo tafuta shughuli za kujishughulisha nazo. Nilisema hapo mwanzoni, kama unapenda kufuga fuga, unapenda kulima lima lima, unapenda kufanya fanya mazoezi vya hapa na pale fanya, unapenda kufundisha watoto, nenda kaombe vipindi hata kwenye shule ya msingi ufundishe. Wakati mwingine makanisani, misikitini wanahitaji walimu wa kufundisha watoto. Nenda ukaombe hilo ufanye. Hilo na yenyewe litakupa furaha, lakini litaipa brain yako afya. Afya yako ya akili itakaa vizuri, lakini afya ya mwili itakaa vizuri, na afya pia ya roho yako itakaa vizuri, kwa sababu utakuwa umefanya mambo pia ambayo yanampendeza Mungu. Hilo ni mbinu ya tatu. Lakini mbinu ya nne, ndugu yangu, kuna hiyo ya kuweka mipango ya kifedha. Asikudanganye mtu, hata kama umezeeka unahitaji fedha. Fedha sio za vijana tu. Fedha ni zetu wote, kwa sababu huduma nyingi ambazo tunazihitaji zinahitaji fedha. Na katika umri wa uzee kama nilivyosema, unataka uchague chakula, unataka uchague dawa fulani, lakini tusisahau pia chagua na kanguo kako mwenyewe uvae upendeze. Sasa hayo yote yanahitaji fedha. Sasa lazima hata kabla uzee haujaenda mbali sana, uwe umeweka mipango ya kifedha. Namna gani utakuwa na fedha hata kama kidogo, lakini ambayo una uhakika nayo. Kama itatokana na banda la kuku, basi uiweke utaratibu kwamba hii fedha yangu itatokana na banda la kuku. Wale wenye bahati ambao walikuwa kazini wana pension kao, basi unajua kuna pension lakini kuna kitu fulani ambacho ninaongezea. Mwingine atasema nimejiwekezea mahali fulani. Weka mpango huu mapema ndugu yangu. Wale ambao hawajafika mbali sana, basi hili wasiliache. Weka mpango kwa sababu unahitaji fedha. Vitu ukiwa na majengo, ukiwa sijui na mashamba makubwa, hata kulima hata kufuatilia unashindwa, inaweza ikawa ngumu. Lakini ukiweka kampango ambao katakuletea kifedha cha uhakika, hiyo itakusaidia sana kuendelea kuwa na uzee bora, uzee wa furaha, uzee wenye baraka, uzee ambao utamtukuza Mungu wakati wote. Lakini mbinu ya tano ni kuendelea kujifunza. Utasema jamani, sasa na uzee nijifunze tena? Najifunza nini nisichokijua? We, vitu usivyovijua vipo vingi tu. Vipo, jifunze. Tena ujifunze vitu vipya kabisa ambavyo ulikuwa huvifanyi wakati mwingine ukiwa kazini. Kazi ilikuwa zinabana, unatamani kujifunza kitu fulani, mwajiri amekubana, au pilika pilika za ujana, pilika za malezi, watoto wanasumbua, umeshindwa kufanya hivyo. Pata nafasi ya kujifunza. Soma vitabu. Kama ni wewe ni Mkristo, soma vitabu vya kanisa. Kama wewe ni Muislamu, soma vitabu vya msikitini, vitabu vya dini yako. Hakikisha kila wakati unajifunza vitu vipya. Sikiliza redio, sikiliza, angalia television ili uone dunia inavyokwenda. Ulimwengu unakwendaje huko? Vijana wanasema nini? Na sisi wazee tufanye nini tuwe sawa? Endelea kujifunza. Jenga hiyo na nia na nguvu na ari pia ya kujifunza. Lakini mbinu ya sita ambayo na yenyewe ni ya msingi sana. Mbinu ya sita ni ya kukubali mabadiliko. Ndugu yangu, lazima tukubali.
Umepiga miaka ya 60, sasa una 70, sijui una 80, lakini kumbuka, yani kubali kabisa kwamba mabadiliko yapo. Ukijiangalia kwenye kioo utaona mabadiliko, lakini ukiusikiliza mwili utaona mabadiliko. Namna unavyotaka chakula utaona mabadiliko, kwenye afya yako utaona mabadiliko. Sasa usilalamike, kwa nini mimi nasikia hivi? Kwa nini sasa mbona hapa hivi? Unaposema kwa nini, kwa nini, kwa nini, unaondoa, unamega kabisa ile furaha ambayo unatakiwa kuwa nayo. Kubali kwamba wakati wako sasa ni wa namna hiyo, lakini ni namna gani utakwenda mdogo mdogo kuhakikisha kwamba pamoja na mabadiliko hayo unaendelea kuwa na furaha. Usibebe vyeo. Kuna wale waliotoka makazini, mimi nilikuwa director, mimi nilikuwa mkurugenzi. Unataka ubebe kile cheo mpaka uzeeni, utapata shida, utaumia lazima. Akili yako itahangaika, mwili wako utahangaika, roho yako itahangaika. Lakini ukisema nilikuwa mkurugenzi lakini vijana sasa wanaendelea, nataka kuona ile kampuni nilikuwa nafanya kazi inaendelea vizuri. Wakati mwingine hata usihangaike hata kuona inaendeleaje, kwa sababu wapo sasa waliopewa lengo lile la kufuatilia ile kampuni. Wewe endelea, kubali mabadiliko, ishi vile unavyotaka kuishi. Lakini jambo lingine ambalo ni la saba sasa, tuseme ishi sasa na usiishi jana. Na hii inaendana na hicho ambacho nimekisema hapo juu kidogo kwamba usiishi cheo cha jana, usiishi jana ulikuwa namna gani, ishi sasa. Ukiishi juzi utakuwa kila wakati unasononeka, kila wakati unalinganisha, kwa sababu leo hali iko tofauti. Utalinganisha jana ilikuwa hivi, yani mimi fulani ingekuwa jana angekuja, ningempigia simu jana angekuja. Lakini leo ni leo, ishi leo na umuombe Mungu akuwezeshe kuongeza miaka mingine 20, 30, 40 inayofuata. Ukiishi jana, kesho itakuwa ngumu kuifikia. Ishi leo kulingana na mazingira ya leo, na tuwaombe hata vijana wetu ambao watoto wetu, wajukuu zetu, nao watuwezeshe sisi kufanya tuishi leo. Wasitufanye tukumbuke huko nyuma kwamba angefanya hivi labda mbona mimi nilikuwa namfanyia hivi mzazi wangu, mbona yeye hafanyi? Hapana, mazingira ya wewe ulioishi nayo ukahudumia wazazi wako pengine ni tofauti na mazingira ambayo watoto wetu wanayo sasa. Kwa hiyo ishi leo ili uweze kupanga kesho yako, na Mungu akusaidie iwe kesho yenye furaha. Na tuendelee kucheka, kufurahia kesho uzee wetu na mambo yaende kuwa mazuri. Lakini mbinu ya 8 ni kumtegemea Mungu. Ndugu zangu, hata uwe na mbinu zingine zote, una mafedha mengi kabisa, miradi inatema huko, wanasema inatema madini, inatema na fedha na faida za kutosha kabisa. Mungu ndiye aliyekupa nafasi, aliyekupa upate hii tunu, aliyekupa hii zawadi ya kufikisha miaka hii ambayo umefika. Na ni Mungu huyo huyo ukiendelea kumtegemea atakuongezea na muda uliobaki, tena muda ulio na furaha, muda uzee mwema. Wewe endelea kumtegemea Mungu, wewe na mzee mwenzangu na mwingine ambaye ananiangalia, tumtegemee Mungu kwa sababu hata tufanyeje, yeye ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo sababu ya kuwepo kwetu. Mungu ndiyo chanzo cha furaha yetu. Tuendelee kumtegemea na naamini tutakwenda vizuri. Basi baada ya kusema hayo, nafikiri yamefika 8, lakini basi utahesabu mwenyewe kidogo kidogo, ili nayo akili endelee kuamka, si ndio? Hesabu vizuri na uyashushe sasa moja moja ardhini, alafu uone namna unavyoenda kuyatekeleza na uone jinsi utakavyokuwa na uzee mwema. Ninakuhakikishia ukiyaweza kuyapractice haya, utanitafuta niambie, aisee, yani najisikia kubadilika kwa namna fulani. Najisikia kujiona kwamba ni mzee mwingine mpya kabisa ambaye maisha yangu nimeyakubali. Na kama hivyo ndivyo, basi nikuombe, nilikwambia usiache kuwa na kifurushi. Nenda kwenye mitandao ya kijamii, njoo YouTube. Njoo YouTube usikilize haya ambayo ninayasema, nenda ka comment, kaseme jambo, uchangamshe akili yako. Sema neno, sema hili mbona naona kama tuongezee na hili, na yenyewe sehemu ya kufanya tuwe na wazee wenye furaha. Tunachangiana maneno hapo, tunachangiana furaha, na mwisho tunafanya hata dunia wanaoishi wazee inakuwa dunia ile yenye ambayo ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Nisaidie kusubscribe kwa vile kama wewe ni mara ya kwanza kuingia, lakini share kwa watu wengine ili wewe na mimi na wazee wengine, hata vijana wetu ambao wanatusaidia pia kusogeza maisha mbele, basi tufanye dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Ninakushukuru sana kwa kunisikiliza na niseme basi bye for now.